Notisi kwenye gazeti rasmi la serikali kuhusiana na mikakati ya kuapishwa kwa naibu rais Profesa Kithure Kindiki, na ni kwamba kamati imebuniwa, kamati inayohusiana na masuala ya uteuzi katika nyadhifa za serikali, kwamba kamati hiyo itafanya vikao vyake kuhusiana na uteuzi uliofanywa na Rais William Ruto kumteua Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu rais, na baada ya mahakama hii leo kutupilia mbali kesi ambayo ilikuwa inapinga shughuli za kuapishwa kwake, ni kwamba kamati hiyo imebuniwa na ni kamati ambayo itahusisha watu 21, mwenyekiti wake akiwa Mercy Wanjau ambaye ni katibu katika baraza la mawaziri. Baadhi ya wale ambao pia watakuwa ni wanakamati ni pamoja na Dorcas Oduor ambaye ni mkuu wa sheria, vile vile kuna mkuu wa usajili katika mahakama Winfrida Mokaya ambaye atakuwa ni pamoja na wale watakaokuwa katika kamati hiyo. Raymond Omolo, katibu mkuu katika Wizara ya Usalama wa Ndani, pia ni mmoja watakaohusika. Chris Kiptoo, katibu katika Wizara ya Hazina ya Kitaifa, pia atakuwepo pamoja na Korir Sing'oei ambaye ni katibu mkuu katika Wizara ya Masuala ya Nje ya Taifa, miongoni mwa wengine wengi. Hapa nikiwaona ni makatibu ambao watakuwa kwenye kamati hiyo ambayo itasikiliza na kuweza kutoa uamuzi wake. Hassan Omar pia katibu mkuu wa chama cha UDA atakuwa pia pamoja, DCI pia vile vile, Jeremiah Nyegenye ambaye ni karani katika bunge la Seneti pamoja na Samuel Njoroge karani katika bunge la kitaifa, wote wakiwa wanajumuisha wanakamati 20. Tunakwenda mapumzikoni sasa, tutarejea na